Mmiliki wa blogi ya Le Mutuz William Malecela maarufu kama Le Mutuz amefariki dunia leo Jumapili Mei 14, 2023 jijini Dar es Salaam. Kifo cha Le Mutuz ambaye ni mtoto wa Waziri Mkuu mstaafu John Malecela kimethibitishwa na Anna Kilango, mke wa Malecela. Enzi za uhai wake Le Mutuz alikuwa maarufu mitandaoni, hususan katika mtandao wa Instagram akiwa na wafuasi zaidi ya 900,000. Pia alikuwa shabiki wa Simba ambaye kwa nyakati tofauti amekuwa akitoa maoni mbalimbali kuhusu timu hiyo, ikiwemo posti yake ya Mei 9 akiwatuliza mashabiki baada ya kutoka sare na Namungo na kipigo cha Azam FC mabao 2-1 katika kombe la shirikisho la Azam Federation. Nikikinukuu kile ambacho alikiandika kuhusiana na Simba, ameandika: Simba hatuna tatizo lolote kwenye kocha wala wachezaji. Tuachane na tabia ya kwenda uwanjani na matokeo mfukoni. Lazima kuwaheshimu tunaoshindana nao. Sehemu ya nukuu ya posti hii aliandika marehemu Le Mutuz enzi za uhai wake. Lakini kwa taarifa nyingine pia kupitia ukurasa wao wa Instagram, taarifa imeelezwa kwamba Le Mutuz TV, taarifa uongozi wa Le Mutuz Online TV unathibitisha kifo cha mkurugenzi wetu William John Malecela Le Mutuz kilichotokea mapema leo. Taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Hiyo ni taarifa hiyo ambayo inahusiana na kifo cha Le Mutuz. Lakini kwa upande wa viongozi mbalimbali wa serikali ambao wameguswa na msiba huu mzito ni pamoja na Hamisi Kigwangalla, ambapo yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba dah ina ilahi wa ina ilahi rahjun. Ni ngumu kuamini kuwa ndugu yetu Le Mutuz Superbrand ametutoka. Siku mbili zilizopita aliandika tanzia kwa msiba wa kaka yetu BM, akimaanisha Bernard Membe. Kwa hakika siku zetu za kuishi hapa duniani ni chache sana, na hakuna ajuaye siku wala saa yake ya kuondoka. Pumzika kwa amani William, mtu mwenye roho yake, uliyependa na kufurahi kila sekunde ya maisha yako. Nilikufahamu kupitia mzee wetu Mzee Malecela ulipotoka majuu kuja kuwania ubunge wa Afrika Mashariki, na toka hapo tumesaidiana mambo mengi sana kwa kila hali. Nitakumisi sana bro. Akiwa amemalizia HK Hamisi Kigwangalla. Sasa miongoni pia mwa mastaa ambao wameweza kuguswa na msiba huu ni pamoja na Steve Nyerere pamoja na Shamsa Ford. Endelea kuwa pamoja na Ako TV kwa taarifa zaidi. Subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.